Sasa unaweza ukajikuta watu wengi, marubani wengi ni wa kutoka nje ya nchi. Ndio maana serikali imeona umuhimu mkubwa sana wa kuanzisha mafunzo haya hapa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, mafunzo ya urubani yanahitaji kuwa na wakufunzi na vifaa vya kufundishia vilivyokidhi vigezo vya kimataifa. Sasa katika ile maandalizi ya zile hatua nilizosema tano, lazima chuo kiwe kina wakufunzi. Tulipoanza hatukuwa na mkufunzi hata mmoja. Kwa hiyo serikali ilikiwezesha Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kupeleka wakufunzi Afrika ya Kusini, wakufunzi watano wa urubani. Sasa mkufunzi wa urubani lazima asome urubani. Akimaliza kusoma urubani lazima aingie tena mafunzo ya kuwa mkufunzi. Ninaomba ni wataarifu wa Tanzania na waandishi wa habari kwamba tunaishukuru sana serikali. Kati ya marubani watano, watatu wamesharudi Tanzania. Na ndio mnaowaona hapa. Ni vijana wa Kitanzania, na naomba Ashrafa usimame. Huyu ni mwanamke na wanawake wanaweza, sio? Sasa huyu ni rubani mkufunzi, na naweza nikasema ni rubani mkufunzi wa kwanza wa Kitanzania. Manake kuna marubani wanawake, lakini yeye ni rubani mkufunzi wa kwanza wa Kitanzania. Naomba ukae. Kama nilivyosema, maandalizi haya yana gharama kubwa. Hawa wakufunzi watano waliopelekwa South Africa, Afrika ya Kusini, serikali imegharamia jumla ya bilioni 1.5 kwa wastani wa mkufunzi mmoja milioni 300 za Kitanzania. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani serikali imeweka uzito mkubwa katika kuhakikisha haya mafunzo yanaanza. Aidha, katika maandalizi hayo serikali imenunua ndege mbili za mafunzo aina ya Cessna 172 ambayo tayari iko hapa Tanzania. Na niseme tu kwamba huyu mkufunzi ambaye ni mwanamke ambaye mmemuona leo asubuhi ndio ameirusha toka Dar es Salaam, amekuja nayo iko hapa Dodoma. Kwa hiyo haya ni matokeo makubwa sana ya jitihada za serikali katika kuwezesha hiki chuo kianze mafunzo ya urubani. Na ununuzi wa hizi ndege mbili umegharimu bilioni 2.9 za Kitanzania. Aidha, serikali ipo katika taratibu za ununuzi wa ndege nyingine tatu, ikiwa ndege moja ya injini mbili na ndege mbili za injini moja moja. Labda niseme kidogo hapa. Mafunzo yetu ya urubani yako kama hatua mbili. Nikisema hivi Watanzania watanielewa vizuri na nyinyi waandishi wa habari. Ukianza kuendesha gari unapata class D, sio jamani? Unaweza kuendesha gari yako. Na kwenye ndege hivyo hivyo unapata class inaitwa, mafunzo yanaitwa PPL, Private Pilot License, ambayo hiyo ukipata ile license una uwezo wa kuendesha ndege yako. Lakini